Tusilale wapendwa, twahitaji mvua ya masika sasa. Tutakaswe nia zetu, mvua hiyo ni Roho Mtukufu. Njoo sasa twakukaribisha, ushuke kwa kweli yote. Tusilaleni wapendwa, twahitaji mvua ya masika sasa. Tutakaswe nia zetu, mvua hiyo ni Roho Mtukufu. Njoo sasa twakukaribisha, ushuke kwa kweli yote. Tutapokea nguvu akishashuka kwetu, tutatangaza hata mwisho habari zake. Mitume walimlilia, nasi leo tuwe kama mitume. Tutapokea nguvu akishashuka kwetu, tutatangaza hata mwisho habari zake. Mitume walimlilia, nasi leo tuwe kama mitume. Mimi nimejaa udhaifu, naja kwako nioshwe nikiponywa. Ulinde moyo wangu, dhiki iko mbele naumia. Najua hutaniacha kamwe katika safari yetu. Mimi nimejaa udhaifu, naja kwako nioshwe nikiponywa. Ulinde moyo wangu, dhiki iko mbele naumia. Najua hutaniacha kamwe katika safari yetu. Tutapokea nguvu akishashuka kwetu, tutatangaza hata mwisho habari zake. Mitume walimlilia, nasi leo tuwe kama mitume. Tutapokea nguvu akishashuka kwetu, tutatangaza hata mwisho habari zake. Mitume walimlilia, nasi leo tuwe kama mitume. Tutapokea nguvu akishashuka kwetu, tutatangaza hata mwisho habari zake. Mitume walimlilia, nasi leo tuwe kama mitume.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake ambao imefanya tuwe hapa pamoja nanyi watazamaji wapendwa wetu. Tunasema karibu sana ili tuweze kujifunza neno hili katika kipindi cha Biblia Husema. Kwa jina mimi naitwa Elder Moses Ongoro.
Nami naitwa Elizabeth Nzaru Mdeheri, vile niliweza kuwaambia na wasalimu asubuhi leo, mjambo na karibuni, tubarikiwe pamoja. Asante.
Nami naitwa mwalimu wenu Wafula wa Siaya, nikichukua nafasi ya kipekee kuwakaribisha katika kipindi hiki ili tuweze kujifunza pamoja. Na kabla tuanze kipindi, wacha tupate maombi. Baba uishiye juu mbinguni, tunashukuru kwa nafasi hii ya kipekee umeweza kutupatia. Bwana, tunajikabidhi mkononi mwako. Hebu uweze kuwa nasi tunapoanza hadi tamati.
Kumbuka pia na watazamaji wetu wote ambao tutaweza kuwa nao katika kipindi hiki. La msingi, hebu yale yote tunayoenda kuyapokea kutoka kwako yaweze kuwa ya manufaa katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo bado tunaendelea na mafundisho yetu kuhusu topic ya Roho Mtakatifu. Na tulianza Sabato iliyopita sehemu ya kwanza ya Roho Mtakatifu, mafundisho hayo. Leo tunaendelea na sehemu ya pili. Na mnakumbuka ya kwamba yale ambayo ilifanya tuwe na mafundisho hayo ni kwa sababu watu wakachanganyikiwa kujua tofauti kati ya Roho Mtakatifu na roho ya utambuzi, ambao Roho Mtakatifu anatumika sana kwa manabii wa kweli, na roho ya utambuzi inatumika sana kwa wale manabii wa uongo ambao wanadanganya watu wengi, na wengi wanapowatazama wanafikiria wako na roho wa kweli, kumbe wako na roho ya uongo ya utambuzi tu ambao inashughulikia vitu ya dunia hii. Kwa hivyo tukaanza kuangalia huyu Roho Mtakatifu alikuja wapi? Na hapo zamani Roho Mtakatifu alikuwa na wale manabii wa zamani, wale watu wa Mungu wa zamani walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu tunaona ya kwamba alikuwa anapokea neno kutoka kwa Mungu na anapasha habari kwa manabii na kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo tukaona ya kwamba huyu kweli Yesu akaja akatuahidi ya kwamba atatupa Roho wa kweli, ya kwamba kwa yoyote atakayemwamini na kukubali sheria za Mungu na kufuata, huyo atapokea Roho wa kweli. Hiyo tulipata katika Yohana 14, 15 hadi 17. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni kitu muhimu sana tunapojifunza topic hii. Leo tunataka tuangalie sehemu ya pili, tuone hata na kasi ya Roho ni nini. Mtu anapopokea Roho wa kweli, Roho Mtakatifu, yeye huyo Roho Mtakatifu anapokuja kwako anafanya kazi gani? Je, kazi yake ni kuja kushughulika na mambo ya uchawi na nini, ama anakuja kushughulika na neno la Mungu? Ama kazi yake kwako na kwangu tutakayempokea ni ipi? Na kazi ya mchafu pia ako na kazi yake. Kazi ya Roho Mtakatifu, Roho mchafu ako na kazi yake. Roho Mtakatifu ako na kazi yake.
Naam, asante sana mwelekezi wetu. Kama vile tumepata katika utangulizi kutoka kwa mwelekezi wetu kwamba kuna Roho Mtakatifu na kuna roho mchafu, na kila aina ya roho ana kazi yake, na pia kuna namna ambavyo hizi roho mbili zote zinapokelewa kwa namna tofauti tofauti. Vile ambavyo Roho Mtakatifu anapokelewa sivyo kama vile huyu roho mchafu anavyopokelewa. Tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, tasoma kuanzia aya 38 hadi 39 ambayo inatuambia, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hapa tunaona hatua za kumpokea Roho Mtakatifu. Kwanza ni lazima uweze kutubu, alafu la pili uweze kubatizwa. Sio yule roho ambao ukienda kanisani unasikia yule kiongozi anakuambia receive the Holy Spirit, receive the Spirit. Hapa ni kwanza ni lazima utubu kisha ubatizwe. 39 anasema, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Hapa tunaona kila mtu, hata na kwa watoto wetu pia wanapokea huyu Roho Mtakatifu. Sio special, sio watu maalum. Roho Mtakatifu anapokelewa na watu wote, na lazima tuzingatie yale yaliyotangulia. Kwanza lazima utubu, alafu la pili uweze kubatizwa, ndipo uweze kupokea huyu Roho Mtakatifu.
Asante. Kwa hivyo tunaangalia tukijua ya kwamba huyu Roho Mtakatifu anapokuja Sio kitu ambao utatoa pesa yako kuenda kununua ama kuenda kwa kiongozi wa dini, mi nataka Roho Mtakatifu, nipe Roho Mtakatifu, akupige makofi, uanguke chini, hadi sasa ndio umepokea Roho Mtakatifu. Ni ile ambao kila mtu ameahidiwa, hata kiongozi wa dini huyo, hata kama ni nabii, ako na nafasi ile sawa sawa na nafasi yako, na kila mmoja anakimbia kwa Mungu apokee. Mwalimu.
Asante, nimesikia Mwalimu Wafula akisema ya kwamba lazima ubatizwe, utubu na ubatizwe. Unajua kuna batizo nyingi, lakini si tunazungumzia ubatizo ambao Yesu alibatizwa. Huo tu peke yake ndio unaweza kukupatia Roho Mtakatifu. Ubatizo wa maji mengi, kuzamishwa ndani ya maji, ndipo upate Roho Mtakatifu. Sasa acha tuangalie kitabu cha Luka 11 mstari wake wa 9 hadi wa 10, alafu tutaruka tusome mstari wa 13. Mstari wa 9 unasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hayo ni maneno ya Yesu ya kwamba tuombe. Tuombe nini? Mstari wa 13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, kwa hivyo tumeona ya kwamba Roho Mtakatifu tunaomba kutoka kwa Mungu mbinguni. Kila mtu anamuomba Mungu kwa sababu amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mtafunguliwa. Na ni nini tunachoomba? Tunaomba Roho Mtakatifu kwa Mungu wa mbinguni, sio receive.
Mwalimu, huyu Roho Mtakatifu ambao tunaomba kwa Mungu, unaweza omba yeye kwa nyumba yako na upaka mpaka uende upige mbele ya nabii ndio akugonge na kofi ndio upokee uanguke chini.
Hata hiyo kofi haijasemwa hapa. Hiyo tutaendelea kuangalia inatoka wapi. Lakini Yesu amesema ombeni, kila aombaye atapewa. Pahali utaomba ukihitaji Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumwakilisha Mungu, Roho anakuja, anakaa nawe kwa wingi akikuongoza, kwa maana amesema tubuni mbatizwe. Kwa hivyo Roho atakuongoza kutubu mpaka katika ubatizo wa kweli.
Asante. Kwa hivyo wapendwa, mnaona ya kwamba kitu muhimu ni ya kwamba uweze kuomba na kutubu na uweze kutegemea Mungu mwenyewe ambao ni Baba, ili aweze kukupatia huyo Roho Mtakatifu. Na sio kitu ambao utaenda kwa kiongozi wa dini ili uweze akakuombea receive, receive. There's nothing, hakuna kitu kama hiyo. Pokea huyo Roho Mtakatifu unakaa hata kwa nyumba yako na unaomba Mungu vile Yesu amesema, ni nani ambao atakayeomba Roho Mtakatifu kwa Mungu na Mungu amnyime? Sio lazima hata unaenda kwa nyumba yako ya siri. Yesu alisema vitu kama hiyo, unaweza enda kwa nyumba yako ya siri, unaomba Mungu na Mungu atakusikiza na atakupa Roho Mtakatifu. Lakini hii ya kupokelewa kutoka kwa viongozi wa dini, manabii wa uongo, hiyo utaona shida yake mahali inatokea.
Ndio, tukiendelea na funzo letu la leo, pia tuweze kuangalia Luka Mtakatifu sura ya 4 31 hadi 35. Tunaangalia Roho Mtakatifu na roho mchafu. Hapo inasema hivi: akashuka mpaka Kapernaum, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Kwa hivyo hapa tunaona yule roho mchafu kazi yake moja ni anapokuingia anakuangusha chini, anakuzungusha na unaropoka maneno ambayo hata hayaeleweki. Huyo ndio tunapata ni yule roho mchafu. Unaona hapa aliweza kumwangusha yule aliyekuwa na roho mwenye pepo mchafu, na baada ya kumwangusha Hata aliweza kumtambua na Yesu mwenyewe. Tunapata ya kwamba aliweza kumtambua Yesu na Yesu aliweza kuwa na nguvu juu yake na akaweza kumtoa kwenye yule aliyekuwa naye. Kwa hivyo tunapata ya kwamba huyu roho mchafu yeye hatoki kwa Mungu, anatoka kwa shetani na anatenda kazi ambayo shetani hutenda.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, tumeona huyu roho mchafu. Kuna roho ambayo inapatikana ndani ya kanisa. Watu wako nayo, wako ndani ya kanisa, lakini inaangusha watu chini. Tena inapiga kelele ndani ya kanisa. Tena inajua Yesu, anaweza kusema Yesu ni Bwana, Yesu wewe ni mwana wa Mungu. Ambao ukisoma Yakobo inasema ya kwamba anasema hakuna imani. Huyo roho pia iko na imani ya kwamba Mungu ni mmoja, tena ako na imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini sasa inaangusha watu na iko ndani ya kanisa. Sasa hii roho inatoka wapi mwalimu? Hii ambayo inaangusha angusha watu.
Asante. Wacha tuangalie hii roho mchafu anatoka wapi. Katika Ufunuo 16 mstari wake wa 13 na 14 nitasoma. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka. Aha, zinatoka kwa shetani. Na katika kinywa cha yule mnyama, katika serikali. Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Kwa hivyo hii roho chafu inapokelewa kutoka kwa joka ambaye ni shetani. Inatoka katika maserikali, serikali za nchi ambazo ziko, ambazo hazikubaliani na neno la Mungu na amri za Mungu. Pia zinatoka kwa nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni yule ambaye analeta ishara na maajabu ambayo si ya Mungu. Na haya mambo tulijifunza. Yeye ndiye anasema receive, anakuangusha, utapigwa kofi, utaonekana hauna roho. Yaani hawamtambui roho wa Mungu ni nani, anakaa wapi, anatoka wapi, anaishi wapi. Lakini ukisoma neno la Mungu kwa wale watumishi wa Mungu, wanasema huyu roho anaombwa kutoka mbinguni kwa Mungu ambaye anawajia watu.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba mtazamaji, tunajaribu kuleta pia tofauti kati ya huyo roho wa kweli na roho wa Mungu na roho wa utambuzi, roho wa uchafu ambao inadanganya watu wengi. Ikiwa ndani ya kanisa watu wanafikiria ni Roho Mtakatifu, unaona watu wanamwagika chini, wanatwangwa chini, na watu wanasema basi tumepokea roho. Kumbe ni roho ile ingine ambao tumepata ya kwamba inatoka katika roho chafu, inatoka katika kinywa cha nabii wa uongo, inatoka kwa mtu, inatoka kwa kinywa cha nabii wa uongo, anasema receive, na inatoka kwake inaenda kwa watu. Ukisoma hiyo Ufunuo 16 inaeleza vizuri sana. Nasema inatoka kwa yule nabii inaendea watu, na ikishaendea watu inaangusha watu na inasanya watu kwa jehanamu. Sasa hiyo pengine tuone huyo Roho Mtakatifu unapopokea, yeye kazi yake kwako na kwangu ni nini? Kwa sababu tumeona ile roho mchafu, roho tambusi, yeye kazi yake ni kuangusha tu watu, kazi yake ni kutabiri tu mambo ya dunia hii, mambo ya uchawi na mambo ya vitu nyingi ambayo haina uhusiano na neno la Mungu. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni nini?
Naam, kinyume na roho mchafu tuone Roho Mtakatifu naye anapokelewaje. Tukisoma katika kitabu cha Yohana 14:14 hadi 15 inatuambia, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu tunampata tukimwomba Yesu Kristo. Na tena kuna jambo ambalo lazima tuzingatie, ni sharti tuweze kuzishika amri za Mungu. Tukienda kwa kazi za huyu Roho Mtakatifu ni zipi? Utapata ya kwamba yule roho mchafu yeye ukimpokea anakuangusha chini, anaweza kukuzungusha katika kanisa zima, unaenda pale, unaenda pale, yani akishakuangusha anakuzungusha akikutembeza kanisa nzima. Lakini tuone huyu Roho Mtakatifu ambaye ni mtulivu akiingia kwako, kazi yake ni nini?
25 Yohana 14 anasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, kazi yake ya kwanza, atawafundisha yote. Atatufundisha yapi? Yale yote ambayo Yesu alituamuru tuweze kuyashika na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Tena anatukumbusha yote ambayo Yesu alituambia. Tunapata ya kwamba Roho Mtakatifu anatufundisha na kutukumbusha yote ambayo Yesu aliweza kutufundisha akiwa hapa duniani. Ndio.
So tunaona ya kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kufundisha. Na anapofundisha anakufundisha ile kweli. Na hiyo kweli tulipata katika kitabu cha Zaburi 119 aya ya 142 nasema sheria zako ndiyo kweli. Kwa hivyo kitu ambacho tunaona ya kwamba ikiwa sheria za Mungu ndiyo kweli, na Yesu anasema ukinipenda utazishika sheria zangu, amri zangu. Na sasa tunaona ya kwamba wakati ambao sasa ukisashika amri za Mungu ndio unapokea hiyo Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu anapokuja kwako anakufundisha sheria za Mungu. Hata kuambia kwamba sheria za Mungu ilikwisha msalabani. Pengine jambo, kuna mahali ingine ambayo imeongeza mwalimu ya kwamba huyo Roho Mtakatifu anapokuja anafundisha kweli yote. Sasa tunaona ya kwamba anapokufundisha kweli, hakufundishi nusu, anafundisha yote. Sasa tuone hii sehemu ambayo anaongeza ya kwamba anafundisha ukweli nusu ama yote, anamaanisha nini?
Asante. Acha tuangalie sura ya 16 ya kitabu cha Yohana mstari wake wa 13 hadi 15 ambayo inasema 13 hadi 15. Lakini yeye atakapokuja, yani ni personal, yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli. Kuna roho wa kweli mtazamaji wetu na yule roho mwingine wa uongo. Sasa anasema huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, sio nusu, ni yote.
Sasa mwalimu hapo anaposema huyo Roho ataongoza kwa kweli yote, na Yesu amesema atakuongoza kushika amri zake. Amri ziko 10. Wakati ambao sasa anakuja kufundisha amri 10, atawacha ile amri ya 4 ambayo inasema ya kwamba kumbuke siku ya Sabato, alafu hizo zingine anakuambia shika, lakini ya Sabato anakuambia wachana naye.
Huyo sasa ndio yule roho mwingine. Anasema hiyo wachana naye, haina shida. Lakini Roho wa kweli atawafundisha watie kwenye kweli yote, kwa maana neno la Mungu ndio kweli. Na yeye Roho Mtakatifu anasema wacha tuendelee kusoma kwamba atatutia katika kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hivyo kila atakachosikia, alisikia huko mlimani Sinai, amri zikitajwa 10 na zikiandikwa, alikuwa na kidole cha Mungu akipewa Musa alikuwa. Ndio hayo mambo ambayo atatuambia na kutuongoza katika hayo ya kweli yote, kwa maana hata nena yaliyo yake, atanena yaliyo ya Yesu na yaliyo ya Mungu, na yeye mwenyewe ni mmoja wao atanena kwa hayo maneno ambayo yatatuongoza. Anasema hivi 14, yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Tulisoma katika sura ya 14 mstari wa 15 wa kitabu cha Yohana ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu, ulimwengu haumtambui. Sasa hapa anasema yeye atamtukuza Yesu na atanena habari za nani? Za Yesu. 15, na yote aliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Kwa hivyo tunaona yale Yesu aliweza kuyaongea yote ya kwamba lazima tuzitii amri za Mungu, tumpende Mungu, tumpende Yesu, alafu Yesu atarudi. Hayo yote Roho anatuambia.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu Roho Mtakatifu kazi yake anashughulikia tu mafundisho, kufundisha neno la Mungu, kufundisha sheria, amri za Mungu. Na anasema anapokufundisha amri za Mungu anakufundisha yote. Si ya kwamba anakuja anakuambia kuna amri ya pili inasema usitengeneze sanamu ya kitu chochote, hata usitengeneze sanamu ya Maria, sanamu ya Yesu usitengeneze. Alafu sasa huyo Roho Mtakatifu anapokuja kwako anakuambia hiyo amri zilikwisha. Hiyo kuna kitu kama hiyo. Amri hiyo ndio hiyo hiyo atakufundisha. Unaona?
Ndio unaona tunasema hivi mtazamaji wetu, huyu Roho ndiye anayetia uzima ambao kila mtu ako nao. Kwa hivyo ni lazima tumuombe Baba tujazie mwingi, tujae kwa wingi. Katika Yohana 6:63 inasema hivi, Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa hivyo tunaona mtazamaji wetu, Roho wa Mungu ndiye anayetia uzima. Roho Mtakatifu ambaye tunazungumza habari zake ndiye anayetupatia uzima sisi, ndiye anayetuamsha asubuhi, ndiye anayetupatia kuweko wazima. Lakini mwili haufai kitu. Tulisema ile roho ya uongo ni ya mwili kwa sababu inatambua mambo ya mwili, haijui mambo ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kumkubali Roho Mtakatifu aweze kuwa ndani yetu na atuonyeshe mambo yaliyo ya kweli yote ya Mungu.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, kitu ambao ni muhimu hapa ni ya kwamba ni roho yupi ambao ungependa kuwa nayo, kwa sababu kuna roho aina mbili. Kuna roho wa uongo ambao yanashughulikia mambo ya kimwili, vile utakuwa tajiri, vile utakula ushibe, vile utakuwa na magari, vile utaenda Amerika, vile na nani anakuroga, nani ameiba nyota yako. Hiyo ndio shughuli zake, haina shughuli na neno la Mungu. Lakini huyu roho wa kweli tunaona anashughulikia kweli, na kweli ni neno la Mungu. Atakwambia Biblia husema hivi, maandiko inasema hivi, Mungu amesema hivi na imeandikwa katika Biblia. Na hata shughulika na mambo zingine, kazi yake ni kufundisha. Pengine mwalimu, tuendelee kuangalia.
Naam. Tuone kama Roho wa Mungu ana uwezo wa kufumbua mambo ya siri ambayo Mungu ameyaficha. Napata ya kwamba ikiwa jambo la Mungu na limefichika, ni Roho Mtakatifu tu ndiye awezaye kufumbua. Sio kwamba pengine mimi mtu ana roho wa kutoka kwa yule nabii wa uongo anakuambia kwamba anakufumbulia jambo ambalo litatokea. Hilo halitoki kwa Mungu. Anakuambia utapata gari, utapata mali, utajenga nyumba. Hilo si la Mungu. Wache tuone Roho wa Mungu anafanya nini ambalo pia ni la muhimu katika maisha yetu. Tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, tasoma kuanzia aya 10 hadi 13, tuone kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu naye anatenda kazi gani. Inasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Yaani mambo ya Mungu yanafunuliwa kwa Roho Mtakatifu. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Yaani mafumbo ambayo binadamu huwezi kuyafumbua kwa akili yako mpaka uwe na Roho Mtakatifu. 11 anasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hivyo yote yaliyositirika, yote ambayo ni asiri ya Mungu, ya yule anayeweza kutufunulia si mwingine bali ni Roho Mtakatifu. 12 anasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Unaona hapa Paulo anasema dhahiri kwamba hawakupokea roho ya dunia ile ya kufanya utambuzi, yule ambaye anakutambulia kwamba kuna pengine jirani wako ndiye anaye kuroga, ati uende kwa mchawi ufanye nini? Hapana.
Paulo anasema wao roho ambayo walimpokea anatoka kwa Mungu. Anaendelea kwa kusema, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Kumbe binadamu ana hekima ya kibinadamu. Anasema bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa hivyo ya Roho Mtakatifu yatasalia kuwa ya Roho Mtakatifu, na roho ya utambuzi nayo yatabakia kuwa ya roho ya utambuzi. Hayawezi kufanya kazi kwa pamoja.
Asante mtazamaji, unaona kitu ambayo inarudiwa kurudiwa hapa katika maandiko juu ya kazi ya Roho Mtakatifu ni mafundisho. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufunua siri ya neno la Mungu ambalo huwezi kufunua na roho wa dunia hii. Roho wa dunia hii hata ukipokea kitu ambayo itakufunulia, hata itakuonyesha ni vitu ya dunia hii. Lakini maandiko, neno la Mungu haitakuonyesha, ama ikikusomea maandiko haitatafsiri, itasema tu mambo yake. Lakini roho wa kweli, roho wa Mungu, yeye ukimpokea kwa kumwamini Yesu na kwa sababu umekubali sheria zake, basi yeye atakufunulia, atakufundisha. Yeye kazi yake anashughulikia tu mafundisho, kufundisha, kufundisha. Hakuna kitu kingine. Na anatoa neno hili kutoka kwa Mungu. Ndio naona manabii wote walipokuwa wa zamani kama Ezekieli, Jeremia, nani, unasikia roho wa Mungu akamjia na neno ikamjia. Sasa anakuja na neno, hakuji na kitu kingine. Mwalimu, kuna kitu ya kuongeza pale?
Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wake wa kwanza anasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo tunaona roho huyu baada anaongea, anasema wazi ya kwamba watu watajitenga na neno la Mungu katika siku hizi za mwisho. Watafuata mafundisho ya mashetani na roho zinazodanganya ya mashetani.
Mafundisho ambayo sio ya Mungu.
Kwa sababu roho atatufundisha yote na kututia katika kweli yote. Lakini roho wa mashetani anawatoa katika kweli yote na kuwafundisha uongo wote kwa kufuata roho zinazodanganya ambazo zinasema amri ziliisha. Hiyo ni uongo. Ambayo inasema ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni. Hiyo ni uongo mtupu. Kwa hivyo ni roho zinazodanganya, roho za mashetani zinazofundisha uongo.
Tena mafundisho haya ya mashetani unapoangalia ni mafundisho ambayo inahusiana na mambo ya uganga, mambo ya uchawi. Hizo ndio mafundisho ya mashetani. Sasa kuna mahali unataka kumalizia pale?
Nitaka kumalizia mstari wake wa pili. Ukitaka mengi utasoma hiyo sura yote. Lakini 2 inasema, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Yaani ndani ya dhamiri yake anasema hii ni uongo. Kuna mtu alikuwa anatoa mafuta. Sasa wanabandika wakibandua, ati wanatoa hiyo mifupa na ni uongo. Dhamiri yao inawashuhudia kwamba ni uongo na ni moto kuchomwa, kwa sababu roho waliuliza Simon alisema, mnipee hiyo uwezo wa roho niwapee pesa.
Mwalimu, wengine pia wako na uwezo wa kuchomoa shetani kutoka kwa mdomo yako. Anatoa. Shetani.
Hiyo ni roho ya uongo. Sasa shetani akimtoa shetani, si ufalme wake utakuwa umestirika, utakuwa umeaibika. Sasa hawezi. Ndio mtazamaji wetu tunasema tuifuate kweli ambayo inazungumziwa na Roho Mtakatifu ili ituweke huru na tuwe huru kweli kweli. Asante.
Asante. Kwa hivyo yule roho ambao tunajifunza hapa na walimu hawa wenzangu, mtazamaji, ni ya kwamba tungependa sana uombe Roho Mtakatifu, Mungu akupe Roho Mtakatifu. Kwa sababu Mungu ameahidi, Yesu alisema ya kwamba kwa wote Mungu ni, unapoomba Roho Mtakatifu kwa Mungu, Mungu atakupa. Hata ngoja ya kwamba mpaka nabii akuombee ama kiongozi wa dini akuombee ndio upate. Usingoje ile roho ambayo inatoka kwa kinywa cha nabii inawaendea watu. Huyo ni roho ya uchafu ambayo inadanganya watu.
So tumeona huyu roho wa kweli anaweza kutambua neno la Mungu, anaweza kutafsiri neno la Mungu, lakini roho wa uongo yeye tunaona ya kwamba hawezi kutafsiri neno la Mungu, hajui neno la Mungu inasema nini, hata amri za Mungu hajui. Mungu akisema hii anaenda hivi. So pengine tuone mwalimu, kama huyu roho ya utambuzi ambao pia manabii wa uongo wako nayo wanaweza kujua siri za Mungu.
Wacha tuone, ukiwa na hii roho ya utambuzi, je, unaweza kutambua siri za Mungu? Tuone andiko linasema nini katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Nitaanza kusomea aya 14. Anasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi. Yaani ni upuzi, hayaoni kama yana maana kwake, wala hawezi kuyafahamu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba hawezi kuyafahamu, yani hawezi kutambua mambo ya siri ya Mungu. Anaendelea
Kwa hiyo mwalimu hapo anasema ya kwamba mtu kama huyu ambao ako na roho wa dunia hii, ukimwekea gitaa na ngoma na neno la Mungu achague, atachagua kucheza ngoma na gitaa, lakini neno la Mungu itabaki kando.
Yeah. kuliko ataliweka kando. Ya, neno la Mungu ataliona ni kama ni upuzi.
Ni upuzi.
Alafu Biblia inazidi kusisitiza kwamba wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Alafu sikiza 15 anasema nini? Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu hutaenda kwa mtu akutambulie mambo ya Mungu. Ndio Biblia inatuambia kwamba hatambuliwi na mtu. Yule anaenda kwa mtu kutambuliwa na mambo ya siri, atamwambia kwamba wewe ndio unanyongwa na jirani wako, wewe umerogwa na jirani wako. Sasa ni kuleta tu uhasama kati yenu. Kwa sababu gani? Yeye anatumia roho wa nabii wa uongo.
Mwalimu, hapo nimeona umeleta jambo lingine la ajabu pale. Unaposoma pale ni kwamba nikiwa mtu ambao ako na roho wa Mungu, uweze kwenda kwake na kuanza kutambulia, kumfanyia utambuzi na kusema kwamba wewe naona hii kwako, mimi naona hii sanduku inakuja, mimi naona hii utapata utajiri.
Utambuzi
Mimi naona hiyo sio mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu uweze kusimama mbele yake na kukuambia hivyo.
Hapana.
Yule ambao hana Roho Mtakatifu ndio utaenda kwake na kumfanyia utambuzi kama hiyo. Pengine mwalimu, kuna kitu ambacho nilikuwa naona katika Warumi 8, ndio mwalimu aongeze jambo lingine pale. Maybe unaweza kuongeza mtu ambao ako na Roho Mtakatifu.
Tuangalie Warumi 8
8 aya 7
7 na 9 hadi 9 inasema hivi: kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. 9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hivyo hapa tunaona roho wa mwili atafuata mambo ya dunia hii. Yeye ndiye ataenda kwa wale wa utambuzi wamtambulie, yani future prosperity. Lakini ya Mungu yeye atataka afunuliwa ya Mungu ili aweze kuishi kwayo.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kitu muhimu pale ni ya kwamba mtu ambaye ako na Roho wa Mungu yeye anatii sheria, lakini yule ambao hana Roho wa Mungu yeye anafuata mwili, anafuata roho wa dunia hii, hawezi kukubali sheria za Mungu. Sheria za Mungu ni upusi kwake, sheria za Mungu hiyo ni utumwa kwake, na hiyo angependa kuwa huru bila sheria za Mungu. So unaona ya kwamba lazima ujue ya kwamba kuna roho ambao ni wa kweli, na huyu roho wa kweli, roho wa Mungu, ukimpokea yeye atakuongoza ushike sheria za Mungu. Lakini huyo mwingine ni adui, adui wa sheria. Unajua kuna adui wa sheria, lakini kuna ile rafiki wa sheria, na huyo rafiki wa sheria ni roho wa Mungu. Adui wa sheria ni roho wa dunia hii, ya utambuzi. Kazi yake ni kutambua vitu.
Tunampata pia katika Danieli 2, tutasoma mstari wake wa kwanza na wa pili. Uone huyo Roho Mtakatifu anaweza mambo ya siri. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Tunaona waganga na wachawi wameitwa ili waweze kwenda kusimama kwa mfalme wamwambie ndoto aliyoota. Si
Hiyo ndoto ilitoka kwa Mungu.
wao wanaweza. Kwa hivyo tunaona waganga wakaitwa waweze kusema, watambue, watabiri hapo mbele ya mfalme, waseme receive, lakini hawakuweza. Acha tusome mstari wake wa 10 hadi 11 tuone ni maneno gani yaliendelea. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumuonyesha mfalme neno hilo, ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Aha. Kwa hivyo Roho anakaa mbinguni, anasema yeye ndiye anayeweza kushuhudia, kwa maana hakai katika nyumba zetu, hakai katika hali ya mwili, mwili wa kusema sanduku inakuja sijui nini. Yaani kuwa na mali si vibaya, kuwa na magari si mbaya, kuwa na manyumba si mbaya, lakini unapataje? Je, unaweka kuwa mbele? Sasa hawa wakasema hakuna mtu anayeweza kutafsiri neno hili isipokuwa miungu, roho ya miungu isiyo na vikao pamoja na wanadamu.
Asante. Kwa hivyo watazamaji, leo kitu ambayo tumeangalia pale, tumeona ya kwamba huyu Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni kufundisha neno la Mungu na kukumbusha yale ambayo Mungu amenena. Na tofauti yake na hii roho ya utambuzi, ni roho ya uchawi, wachawi waganga, ni ya kwamba wachawi waganga ukienda kwake hata kuambia neno la Mungu, hata kuambia kitu kingine, kitu ambacho atakwambia ni urogi na mambo kama hayo na jinsi ya kupata mali nyingi. Unaona, shetani alipoenda kumjaribu Yesu akamwambia, ukikuja kwangu nitakupa hizi zote, milki yote ya dunia na utajiri na nini, kila kitu nitakupa. Yesu akamwambia wachana na hiyo. So wewe ikiwa unataka Roho Mtakatifu, usitafute roho ya utajiri, usitafute roho ya uganga, ya uchawi. Tafuta roho wa neno, roho wa kweli ambao anakufundisha kweli. Kwa hivyo hiyo roho utapata ukimwamini Yesu, ukienda kwake na atakujasia. Tutaendelea.
Labda ningemalizia tu mstari wa 14 wa sura ya 5 ya kitabu cha Danieli ambayo inasema, nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Huyo roho wa Mungu ambaye alikuwa ndani ya Danieli, mfalme anakiri ya kwamba ni roho ya ufahamu, roho bora yenye akili na hekima ya kuelewa mafumbo. Kwa hivyo mtazamaji wetu, tunaomba sana unywe katika kisima cha Yesu Kristo ambacho ni maji ya uzima yanayobubujika ambayo yanaletwa na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki.
Na tuombe. Mungu, tuna wingi wa shukrani tena, umekuwa pamoja nasi tulipoanza hadi tumefikia tamati. Hebu yote ambayo tumeweza kujifunza yapate kuwa baraka kati yetu na hata watazamaji wetu wote. Bwana, tunaomba hebu uweze kutupatia nafasi nyingine kama hii tena, ili tuweze kupata mengi zaidi kutoka kwako. La msingi tuweze kujua yale ambayo yanatupasa kuyajua kutoka kwako. Hebu tusiweze kutegemea akili za binadamu. Bwana, Hebu kaa nasi hadi wakati mwingine tena, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki hadi tutakapokutana tena Sabato ijayo. Mafundisho zaidi unaweza kutufuatilia katika YouTube yetu Biblia Husema Bungoma Central. Kama kuna swali endelea kuuliza, tutapanga tena siku ya kujibu maswali.
Shetani mkatili apanga kutuangusha, kwa jina lake Baba tutasimama. Vita tunavipiga si vyetu, ni vya Mungu. Adui ameshindwa kwa jina la Baba, wana wa Mungu tumeshinda. Jina lake Bwana lipate sifa. Shetani mkatili apanga kutuangusha, kwa jina lake Baba tutasimama. Vita tunavipiga si vyetu, ni vya Mungu. Adui ameshindwa kwa jina la Baba, wana wa Mungu tumeshinda. Jina lake Bwana lipate sifa. Ulipotuvamia ukadhani utashinda, Mungu wetu katuonyesha njia. Ulipoleta mafarakano na ugomvi, ushindi wa Bwana ukashuka juu yetu. Kwa hivyo tunasema lako halipo kwetu, kweli Mungu ni mwaminifu kwa wote wanaomcha kwa haki. Ulipotuvamia ukadhani utashinda, Mungu wetu katuonyesha njia. Ulipoleta mafarakano na ugomvi, ushindi wa Bwana ukashuka juu yetu. Kwa hivyo tunasema lako halipo kwetu, kweli Mungu ni mwaminifu kwa wote wanaomcha kwa haki. Ulianza Edeni ulipoingia kwao Adamu na Hawa wakaasi. Ni huruma nyingi na upendo twaishi sasa. Adui alishindwa kwa jina la Baba, wana wa Mungu tuko huru. Tumshukuru Mungu kwa wema wake. Ulianza Edeni ulipoingia kwao Adamu na Hawa wakaasi. Ni huruma nyingi na upendo twaishi sasa. Adui alishindwa kwa jina la Baba, wana wa Mungu tuko huru. Tumshukuru Mungu kwa wema wake. Ulipotuvamia ukadhani utashinda, Mungu wetu katuonyesha njia. Ulipoleta mafarakano na ugomvi, ushindi wa Bwana ukashuka juu yetu. Kwa hivyo tunasema lako halipo kwetu, kweli Mungu ni mwaminifu kwa wote wanaomcha kwa haki. Ulipotuvamia ukadhani utashinda, Mungu wetu katuonyesha njia. Ulipoleta mafarakano na ugomvi, ushindi wa Bwana ukashuka juu yetu. Kwa hivyo tunasema lako halipo kwetu, kweli Mungu ni mwaminifu kwa wote wanaomcha kwa haki. Ulipotuvamia ukadhani utashinda, Mungu wetu katuonyesha njia. Ulipoleta mafarakano na ugomvi, ushindi wa Bwana ukashuka juu yetu. Kwa hivyo tunasema lako halipo kwetu, kweli Mungu ni mwaminifu kwa wote wanaomcha kwa haki. Ulipotuvamia ukadhani utashinda, Mungu wetu katuonyesha.
Njia ulipoleta mafarakano na ugomvi, ushindi wa Bwana.